Na wengine udai kuwa haya tunayoyafanya maandamano ya amani. Hakuna kitu chaitwa maandamano ya amani, sababu ya amani hayana natija yoyote. Ukisikia kuna maandamano ya amani, kadhaba, hakuna maandamano ya amani. Yale maandamano yanapofanywa pale, huwezi kuchunga nani anayeingia pale ndani. Kutaingia mwema na muovu. Tuwachukulie ni wema wale watu wa amani wanavyodai, lakini kuna waizi wa Pampers pia wameingia pale ndani. Huwa mwacheka nikiwaambia hivi, jamaa avunja duka abeba Pampers na kuoa hajaoa, wazipeleka wapi hizo Pampers baba? Wenda nazo wapi? Mwizi. Hebu chukulieni mfano nchi ya Tanzania. Kuna klipu mmeiona, wamekwenda kwenye shirika fulani hivi nafikiri la uza gesi, jamaa wakavunja pale, kila mmoja akatoka na gesi. Bwana, kila mmoja atoka na gesi. Hawa nani? Si waizi hawa? Hawa ukiulizwa hiyo gesi ni yako wewe, waibeba hivyo enda nyumbani, mtu akwambia ah, wewe ununua hii, asikununua. Untoa wapi? Mimi nimechukua mali fulani yako. Ah, lakini yule sinasikia pia wafanya kazi kwa serikali. Ni yako. Swali hili jibu, si yako, mwizi wewe. Sasa maandamano ya amani yako wapi? Basi za watu, basi za watu hawajafanya hatia yoyote, raia kama wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anamjaalia kuwa ana utajiri kule, ameweza kununua basi mbili tatu, afanya kazi, akubeba wewe kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wenda kuchoma basi la watu. Ankufanyaje yule mtu? Wewe si hasidi wewe, wataka watu wote wawe maskini kama wewe? Na wengi wanaoingia katika maandamano ni watu jobless, wengi ni hao, hana kazi ya kufanya. Wale wanaowachochea hawaingii pale, wao wajua watapatikana nini. Kwa utapata maskini watu wa mtaani mtaani hawana kazi ya kufanya, aingia katika yale maandamano, wachoma gari ya watu, wachoma mabasi ya watu. Kwa faida gani jamani? Mwadhulumu watu bwana. Mwachoma hii basi, tuchoma. Ankufanyaje huyo mwenye basi? Alafu kesho wataka kutoka Mombasa kwenda Nairobi, mmechoma mabasi yote. Sasa tutakwendaje? Tulikuwa tuomba serikali, kwa tuomba tu, si kwa ubaya, kwa tuomba serikali ituongezee idadi ya mabasi ili mchome, iongezee ili mchome. Usifanyie jeuri serikali, wallahi huwezi kupata kheri yake. Hata kama hiyo serikali waita ya waizi, lakini kuna kheri, kuna kheri. Si mwatembea nyinyi, tusiwe basi sisi twaponda tu 100% ni watu waizi. Kuna mambo mazuri, yale mazuri yale machache ambayo yako pia hutoyapata, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hao viongozi mkiwalaani mtakosa kheri yao, ile kheri yao ambayo iko pia.